Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV? Jina langu naitwa Margaret Gedi na hizi ni Stories za Town. Kama kawaida tupo na Vodacom, wanakuwezesha kushinda zawadi mbalimbali katika msimu huu wa sikukuu kwa kufanya manunuzi na malipo kwa njia ya M-Pesa. Mtoto wa kiume wa staa mkubwa Afrika Zarinah Hassan anayefahamika kwa jina la Raphael Ivan anadaiwa ametua Bongo kimya kimya na kufichwa kwa mtoto wa mwanasiasa mkongwe Kingunge Ngombale Mwiru aitwaye Kinje. Watu mbalimbali wamehoji swala hili kwa sababu walidhani kwamba mtoto huyu wa Zari atafikia kwa baba yake huko Madale. Mimi naye hatujui ni sababu gani ambayo ilimfanya Zari kumpeleka mtoto wake kwa Kinje, lakini Kinje pia aliongea na sisi kwa njia ya simu na kusema ni kweli kwamba mtoto wa Zari yupo nyumbani kwake na kwa sababu wao ni family friends ndio maana mtoto huyu amefikia nyumbani kwake. Ni hayo tu tulionao katika Stories za Town hivi leo. Jina langu naitwa Margaret Gedi. Usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Keep watching Global TV.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la Bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.